Zamani za kale, msichana mmoja alitumia uchawi kugundua kuwa ndani ya jiwe lililokuwa linapigwa mnada mbele yake kulikuwa na jade ya daraja la juu kabisa. Alimwambia mume wake kuwa ndani ya jiwe hilo kulikuwa na kipande kikubwa cha jade, lakini mume wake hakumwamini. Wakati wanunuzi wakipandisha bei hatua kwa hatua, msichana tajiri aliyeketi karibu alitoa dola milioni 10 kununua jiwe hilo. Lakini sekunde iliyofuata, msichana huyo alitangaza bei ya dola milioni 100. Watu wote waliokuwepo walidhani amepoteza akili, kwa sababu waliamini jiwe hilo halikuwa na thamani zaidi ya dola milioni 10. Lakini mume wake hakujali. Kwake furaha ya mke wake ilikuwa muhimu zaidi. Msichana alimwambia mume wake kuwa watafaidika sana. Msichana tajiri alikasirika, akidhani amedhalilishwa, na akasimama kumkemea. Lakini msichana alisisitiza kwa kujiamini kuwa jade iliyomo ndani ya jiwe hilo ilikuwa na thamani ya angalau dola milioni 100. Mume wake alimtetea mara moja, akisema haijalishi ni kiasi gani mke wake atatumia, mradi tu afurahi. Msichana aliamua kuweka dau, kama thamani ya jiwe hilo itazidi dola milioni 100, basi msichana tajiri atalazimika kuchangia gharama. Msichana tajiri alikubali kwa dharau. Msichana alikaribia jiwe na kujiandaa kulipasua kwa mikono yake. Mwenye mnada alijaribu kumzuia, na mwanamke tajiri aliyeketi chini alishauri atumie mashine ya kukata. Msichana tajiri alijiona mshindi kwa kuona msichana akionekana hana ujuzi, lakini msichana alisema angeweza kulipasua kwa mikono yake. Alitumia uchawi mikononi mwake na mara moja akalipasua jiwe hilo. Mwanga wa kijani uliangaza kutoka ndani. Watu wote walishangaa walipoona kipande kizima cha jade ya daraja la juu ndani ya jiwe hilo. Msichana tajiri alibaki mdomo wazi kwa mshangao. Mume wa msichana aliamuru msaidizi wake kutengeneza vito vya thamani kutoka kwa jade hiyo kama zawadi kwa mke wake.